Kwa jina naitwa Alhamis Gulam kutoka Zanzibar, nakimbilia kikosi cha SMZ KMKM. Mimi mkimbiaji wa mita 100 na 200 na 400. Namshukuru Mungu kwa kunijalia kwa kushinda 100, 200 na 400 kupata medali ya dhahabu zote tatu. Namshukuru kocha wangu kwa kunifanya mpaka niwe hivi leo. Namshukuru na azidi kuendelea. Na namshukuru Mheshimiwa Spika kwa kutufanya mashindano kama haya ili kutuwezesha na sisi wachezaji wa mbio fupi tuonekane. Kwa sababu wachezaji wa mbio fupi hatuna support sana kama mbio refu. Si mara moja moja sana kuwa na mashindano ya uwanja alafu yana pesa. Mara zote tunakimbia bila pesa, tunapata medali tu. Tuna moyo, tunafanya hivyo hivyo kwa sababu ipo siku najua na sisi tutafika ambayo sehemu ambayo tunayotaka. Tunawaomba viongozi, wachezaji, tunawaomba na taasisi zituangalie na sisi. Angalau sasa angalie mpira tu na mbio refu, na sisi mbio fupi tuangalie sana. Tunaweza na ninaamini tukiwezeshwa tutaweza. Ni kweli mbio ya mita 100 ni ngumu sana kwa sababu ina uharaka sana. Yaani ukizembea kidogo tu tayari imeisha. Yote ni jitihada ya kocha kuangalia jinsi gani ya kufanya mpaka tushinde. Ndio maana anakuwa anaangalia sehemu mbalimbali ili kujifunza sisi tufikie yale malengo yetu. Kwa sababu kocha wangu na mimi tuna malengo makubwa kufika duniani. Na tukipata support mimi naamini tutafika. Hakuna kisichowezekana hata siku moja.
Kwa jina naitwa Magdalena Crispin Shauri kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania. Ni mshindi wa kwanza upande wa wanawake mita 800 na 1500. Siri ya mafanikio ni kufanya mazoezi kwa bidii na nawashukuru waandaaji wa hii mbio, wametufurahisha sana na wanatupa hamasa zaidi kwa kutokana na prize money wanaoiweka. Kwa kweli tunasema asante sana Tulia. Kunyonyesha hainyimi kitu chochote. Japokuwa wanawake wengi wanasema ukinyonyesha nguvu inakata, hamna. Sasa ukinyonyesha na kutokunyonyesha naona kitu ni hicho hicho, kwa sababu unapofanya mazoezi ni viungo vyako tu ndio inazidi kulegea. Kwa hiyo ni program tu tuseme, unapo train kwa nguvu unaenda kushinda kirahisi. Hapa najiandaa na mashindano ya India, naenda India tarehe 20 mwezi wa 5, naenda kukimbia 10K. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania kuwa nitaenda kukimbia time nzuri, kuweka rekodi nzuri kwa Watanzania kama nilivyokimbia rap marathon, half marathon nina 1:06. Kwa hiyo ni rekodi ya Tanzania ninayo mpaka sasa hivi ya hafu, na nina mategemeo ya kuvunja hiyo 66 ili nikimbie 65.